Wewe unaelekea wapi? Hebu simama. Ah. Ulikuwa unanitoroka, si ndio? Eh? Haya, kama uondoke hilo begi la nini? Huo mbegi unaenda nao wapi saa hizi? Sikiza nikwambie mwanamke, wewe ni mwanamke wangu kabisa. Mimi nimekuoa kwa ndoa wewe. Kwa hiyo wewe uondoke hapa, ni lazima mimi nikupe talaka. Kama sijakupa talaka, huna mamlaka yoyote ya kutoka hapa ndani. Si kama unanielewa vizuri. Labda nikukumbushe kitu kimoja. Naona ushasahau. Wewe uko hapa kwa ajili ya kulipa deni. Mimi nakudai wewe milioni 10. Okay, mimi naweza nikakuruhusu uende, lakini hakikisha umelipa pesa zangu zote ndio uinue mguu wako hapa uondoke. Lakini kama hujalipa hizo pesa, wewe kutoka hapa ni ngumu. Yaani mimi na wewe ni kifo peke yake ndio kinaweza kututenganisha.
Love oh money, love oh money, love oh money.
Ho jamani baby, nimekupigia simu ili nikusifie. Kiukweli jana nimeenjoy sana ulivyokuwa unanibidua bidua, mara nikae hivi mara hivi, nimeenjoy sana. Lakini mpenzi wangu, jana uliniahidi utanitumia pesa, lakini mpaka saa hizi siuoni muamala. Niambie utanitumia muda gani?
Wewe ni nani unaipigia wanaume za watu simu?
Halo? Halo? Ah, amekata.
Kilema kanipola magongo, bila kosa na kula kipondo, ndoa ya mchongo na lamba kisogo, ndo inaniumiza.
Wewe nani amekupa mamlaka ya kupokea simu yangu? Na kuuliza, nani amekuruhusu upokee simu yangu wewe? Wewe ni nani hapa ndani? Yaani umetoka huko ulipotoka umekuta simu yetu unapokea. Wewe ni mshenzi wewe. Ushaanza kuwa na vichwa viwili sasa kama mimi, si ndio? Unanipanda kichwani. Sikiza nikwambie, siku nyingine ukithubutu tena kushika hii simu, nitakuja nikufanye kitu kibaya sana kwenye maisha yako. Mjinga mkubwa wewe. Wewe unaelekea wapi? Hebu simama. Ah. Ulikuwa unanitoroka, si ndio? Eh? Haya, kama uondoke hilo begi la nini? Huo mbegi unaenda nao wapi saa hizi? Sikiza nikwambie mwanamke, wewe ni mwanamke wangu kabisa. Mimi nimekuoa kwa ndoa wewe. Kwa hiyo wewe uondoke hapa, ni lazima mimi nikupe talaka. Kama sijakupa talaka, huna mamlaka yoyote ya kutoka hapa ndani.
Si kama unanielewa vizuri. Labda nikukumbushe kitu kimoja. Naona ushasahau. Wewe uko hapa kwa ajili ya kulipa deni. Mimi nakudai wewe milioni 10. Okay, mimi naweza nikakuruhusu uende, lakini hakikisha umelipa pesa zangu zote ndio uinue mguu wako hapa uondoke. Lakini kama hujalipa hizo pesa, wewe kutoka hapa ni ngumu. Yaani mimi na wewe ni kifo peke yake ndio kinaweza kututenganisha. Ukirudia tena kufanya ujinga wako uliofanya sasa hivi, na kufunga na kupeleka polisi, na kuambia sina mchezo kabisa kwenye swala hili. Hebu rudisha begi ndani. Rudisha kongoro ndani.
Nimekuwa mtumwa, tumwa mapenzi, na vile mi sina lolote na kuepuka siwezi. Acha nivumilie, nilie, yote yatakwisha, labda sio riziki yangu. Da, kilema kanipola magongo, bila kosa na kula kipondo, ndoa ya mchongo na lamba kisogo, ndo nani.
Hapokei simu, uko wapi huyu? Halo?
Hey baby, mambo?
Poa, mbona umechelewa sana kupokea simu?
Ah, ilikuwa silence mpenzi, sikuisikia.
Oh, pole.
Unaendeleaje?
Yeah, niko poa, sijui wewe.
Mi niko poa baba.
Hapo wapi? Mbona mazingira sio ya chuo?
Oh baba, nipo hostel.
Oh. Lakini mpenzi, mbona umenisusa sana?
Karibu napata likizo baba, usijali nitakuja kutembelea.
Shauri yako. Wewe chelewa chelewa tu. Sababu kila siku nasema hivi. Nakuja nakuja, lakini mwisho wa siku unaingia mitini. Nimekumisi sana mpenzi. Usinifanyie hivyo tafadhali.
Hapana baba.
Okay, sawa. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Na kama ningejua mapema yangetokea, labda zingerudi nyuma siku za kujitetea. Kesa nyani kapewa ngedere, bila kosa napiga kelele, pumba kachanganya na mchere. Ah, chumba kimoja mimi na yeye ilikulili
Riziki? Wewe Riziki wewe?
Abe.
Hebu njoo hapa. Changamka bwana. Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa
Ah, okay, acha. Nisikilize sasa. Mimi natoka. Nataka nifike home.
lakini mume wangu,
We. Koma. Katika vitu sipendi mimi kusikia kwenye kichwa changu hilo jina. Naomba usiniite mume wako. Tena usije ukarudia tena kuniita hivyo. Nisikilize. Mimi natoka. Sasa wewe rudia tena mchezo wako uliofanya asubuhi.
basi sawa, mimi nimekuelewa. Lakini nilikuwa naomba kwanza ukae upate chakula, maana kila kitu nimeshamaliza kuandaa.
Chakula? Chakula kipi unakizungumzia wewe? Mimi toka lini nikala chakula chako? Kuanzia lini?
Zingatia niliyokuambia.
Karibu sana. Unashangaa shangaa nini? Cheki ulivyotoa macho.
Bei, bei,
Sijui unashangaa kitu gani?
nani?
Tulia. Fanya kazi wewe. Wewe sikiliza. Kule chumbani nalala mimi na huyu leo. Wewe utalala kule kwa wageni. Umeelewa vizuri? Baby, twende.
Lakini mume wangu, chakula kipo tayari, nilikuwa nakusubiri wewe tu hapa. Bei, tuondoke baba, nimechoka.
Tunaenda. Chakula? Chakula gani unazungumzia wewe? Wewe mimi si nishakwambia masuala ya kula hapa ndani. Mimi nishakataa kula chakula chako muda mrefu tu hapa. Wewe unaona chakula chakula. Mimi nile chakula chako wewe? Potezea tu muda. Twende zetu.
Jua lizamapo magharibi, naona kiza, sioni wa kunifariji na niumiza. Ifikapo alfajiri ndo miujiza, joto linapanda mwili najiuliza, na kama ningejua mapema yangetokea, labda zingerudi nyuma siku za kujitetea. Kisa nyani kapewa ngedere, bila kosa napiga kelele, pumba kachanganya na mchere.
Oa vipi babu? Oa mzee baba, una hakika hapa ndo kwa Mwarabu babu?
Kaka, hapa ndo kwa Mwarabu. Hapa ndo mtaani kwangu na maeneo ya mtaani kwangu sio mbali na hapa. Ni kati tu hapa. Yaani haya ndo maeneo yangu mimi ya kujishauria kwa sababu hapa ndo mtaani kwangu. Amini.
Sawa. Sasa mimi nataka unisaidie kitu kimoja. Wewe si umesema huku mwenyeji. Nadhani utanisaidia kwenye hili. Sawa. Kuna faza mmoja hivi namuulizia. Anakaa huko Mwarabu na yeye ndo alonifanya mimi nije huku. Anaitwa Malundo. Sijui unamfahamu.
Mzee Malundo? Hapana. Huyo mzee mimi simfahamu. Ila nasikia tu stori yake. Lakini sijawahi kumuona kabisa. Yaani kiufupi simfahamu. Hivyo. Ila mimi naamini ukiingia kati hapa ukiulizia unaweza ukampata huyo mzee. Kwa sababu unajua si wanaume hatuwezi kupotea.
Basi poa ndugu yangu, haina noma.
Hamna shida bro.
Walidi poa.
Pamoja basi.
Dada, samahani.
Naomba nikuulize swali. Hivi unajisikiaje kulala na mume wa mtu? Tena basi unalala naye mule mule anapoishi na mkewe. Wewe unajisikiaje dadangu?
Mimi sijali. Kwani alivyonifuata mimi alikuwa hajui kuwa ni mume wa mtu? Kwanza tu sichokijua my dear. Aliniambia kuwa ikakuwa tu kimakosa, hata hakupendi.
Sawa. Lakini kumbuka wewe ni mwanamke mwenzangu. Hebu jaribu basi kuvaa viatu vyangu. Labda wewe ungekuwa unafanyia mambo kama haya, ungejisikiaje? Mimi nakuomba tuachane na mume wangu, kwa sababu bado nampenda sana.
Kwanza kabisa, futa kauli yako kuwa nivae viatu vyako. Viatu vyako mimi haviwezi kunitosha. Alafu kuhusu mumeo, ila swala usiniambie mimi. Mwambie mumeo aachane na mimi na si mimi niachane na mumeo, kwa sababu mumeo ndo alianza kunitongoza mimi na si mimi nikaanza kumtongoza mumeo. Upo? Kuna kingine labda? Mmalize? Sawa. Nitaka kusahau. Jitahidi kwa unapendeza kidogo.
Oa janja. Oa. Inakuaje?
Kama kaa mjomba, vipi?
Da, fresh samani mwanangu. Nilikuwa naomba nikuulize kichangu. Kuna faza moja hivi namuulizia damu yangu. Anaitwa Mzee Malundo. Sijui unamfahamu?
Mzee Malundo?
Yeah.
Hapana, simfahamu mzee. Lakini taarifa zake nazisikiaga, lakini sijui kumuona. Labda ungeenda hapo kati, kuna watu wamekaa. Watakupa taarifa zote kuhusu mzee, lakini mimi simfahamu mzee kabisa.
Ah, okay. Baridi. Lakini kwenye huu mji sio mwenyeji sana, au sio?
Ya, sio mwenyeji sana katika mtaa.
Lakini ni wa muda muda kidogo.
Ya, wa muda muda sana katika mtaa.
Okay. Kuna binti pia nilikuwa namuulizia. Ni mtoto wa huyu mzee. Nadhani kama nitakuonesha picha yake unaweza ukamfahamu. Huyu hapa.
Huyu binti nafahamu.
Unamfahamu au sio? Anaishi wapi?
Hapo anapoishi ndo sipajui. Lakini namuonaga sana mtaani huko. Lakini ndio maana nikakuelekeza kuna watu wamekaa hapo watakupa taarifa zote kuhusu huyo binti.
Basi poa kichangu, shukrani bwana.
Haina noma.
Au sio?
Poa poa.
Valid.
Kuna muda najiuliza, hivi kwa nini ulinioa?
Jiulize.
Kwa nini usingeniacha tu mimi nikaendelea na maisha yangu ya kutafuta pesa, ili mradi nikakulipa wewe hela yako hata kwa kidogo kidogo? Kwa hiyo ulinioa ili mradi uje kunitesa humu ndani kwako, si ndio? Yaani unamchukua mwanamke huko nje, unakuja naye humu ndani, alafu unalala naye kwenye chumba kile kile ambacho cha kwangu mimi na wewe.
Hivi naingia akilini? Mimi ni mkeo. Naomba tu utambue hilo. Na sio mkeo kusema labda tu umeniokota okota, no. Mimi ni mkeo wa halali. Nashindwa kukuelewa. Sijui ni una ulimbukeni wa wanawake, sijui ni mshamba. Hivi ni mwanaume wa design gani usiokuwa na akili?
Unasemaje wewe? Unazungumza nini? Mimi sijielewi mimi. Hivi umesikia ulichokisema? Yaani wewe unakula kwangu, unalala kwangu, unakaa kwangu. Unasema mimi sijielewi? Wewe ni mshenzi wewe. Unanipanda kichwani, si ndio? Yaani na wewe sasa ushakuwa na mamlaka hapa ndani. Wewe. Halafu kitu usichokijua, hakuna mtu yoyote anaweza kunipangia humu ndani cha kufanya. Naweza nikafanya chochote ninachotaka. Alafu wewe upo ndani ni kama mfanyakazi tu wa ndani. Wewe ni house girl. Una mamlaka gani ya kunipangia mimi cha kufanya hapa?
Sasa kama mimi nipo hapa kwa ajili ya kufanya kazi za ndani, kulikuwa na haja gani ya kunioa? Nipatie talaka yangu basi niondoke.
Talaka? Unazungumzia talaka? Talaka ni simple tu kukupa. Ila sharti moja, lete pesa zangu hapa. Lete milioni 10 cash. Mimi nakuandikia talaka sasa hivi unasepa.
Jua lizamapo magharibi, naona kiza, sioni wa kunifariji na niumiza. Ifikapo alfajiri ndo miujiza, joto linapanda mwili najiuliza, na kama ningejua mapema yangetokea, labda zingerudi nyuma siku za kujitetea. Kisa nyani kapewa ngedere, bila kosa napiga kelele, pumba kachanganya na mchere. Chumba kimoja mimi na